Kundi la watu wenye ulemavu wanaofanya shughuli za biashara katika jengo la Machinga Complex Ilala jijini Dar es Salaam wamemzingira Waziri wa Kazi na Ajira Mheshimiwa Gaudensia Kabaka wakitaka kuwapa majibu juu ya utendaji usioridhisha wa meneja wa jengo hilo Bi Teddy Kundi. Mwandishi wetu Renato Semutabuzi anaripoti zaidi.
Mheshimiwa Kabaka aliyekuwa katika ziara ya kutembelea miradi ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ikiwemo miradi ya jengo la Machinga Complex, mradi wa nyumba za ghorofa 55 katika eneo la Mchikichi na Mtoni Kijichi pamoja na daraja la Kigamboni ambayo inatarajiwa kuanza mara moja, huku mradi wa Mtoni Kijichi ikiwa katika awamu ya pili baada ya kukamilika kwa nyumba 80 za awamu ya kwanza.
Watoto wetu wamefukuzwa shule kwa ajili ya Teddy. Watoto wetu wamefukuzwa shule. Mimi mwanangu anatoka form 2, amefukuzwa mpaka leo sina hela kwa ajili ya Teddy. Huyu Teddy ni nani? Huyu ni nani?
Katika majibu ya Waziri Kabaka, pamoja na kukiri kubaini kuwepo kwa kasoro mbalimbali za kiutendaji katika kufikia malengo ya jengo hilo, amewaahidi kuwasilisha maoni na mahitaji yao ili kuhakikisha wanafikia malengo yaliyokusudiwa, huku akipongeza NSSF kwa utekelezaji wa miradi hiyo muhimu kwa jamii ya Watanzania.
Kwa hiyo mimi nimewasikiliza, nimetangulia nimesikiliza ofisi. Kilio cha ofisi hakitofautiani na kilio chenu. Kwa hiyo tatizo tumeisha liona.
Awali katika taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo iliyotengewa zaidi ya shilingi bilioni 700, kaimu mkurugenzi wa NSS Bwana Crescens Magori amezungumzia miradi ya nyumba unaolenga kuwezesha wananchi na wanachama wake kununua au kukopa kulingana na mahitaji yao.
Kwa miradi mingi ambayo tumefanya na serikali, tumefanya na wawekezaji wengine, miradi ambayo inalipa sana na uwezo wa kipesa tunazo, kwa sababu kwa mwaka tuna uwezo wa pesa za kuwekeza zaidi ya bilioni 700. Kwa hiyo katika mwaka mmoja kuweza kufanya miradi yote hii mingi inawezekana kabisa, kwa sababu pesa hizi lazima zizunguke bila kuathiri uendeshaji wa mifuko na ulipaji wa mafao wanachama.
Na hii ni eneo la mradi wenye vitalu vitano ambao unakusudiwa kujenga nyumba zaidi ya 500 katika eneo la Mtoni Kijichi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili Mtoni Kijichi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilal ameitaka jamii ya wafugaji kubadili mfumo wa ufugaji kwa kuanza kufuga kisasa ili kuwa na mifugo yenye tija zaidi, ambapo amesisitiza hatua hiyo itawezesha sekta ya mifugo kuchangia zaidi katika pato la taifa. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti zaidi kutoka Makuyuni mkoani Arusha.
Makamu wa Rais ametoa changamoto hiyo mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa machinjio ya kisasa inayojengwa kwa ufadhili wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori Afrika AWF katika mji mdogo wa Makuyuni ulioko wilayani Monduli mkoani Arusha.
Kiwanda kile kitakuwa kiwanda cha kisasa. Tutaweza kuuza ng'ombe wetu hapa kunako kiwanda au katika ushirika, na hatimaye kuletwa hapa kwa ajili ya kuchinja na kuhakikisha tunapata bei kubwa sana, kwa sababu kwanza yule ng'ombe wa kilo 180 sasa hivi atakuwa hayupo katika mazingira yetu.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha wazalishaji mifugo tarafa ya Makuyuni ambacho ndicho kitakachosimamia uendeshaji wa machinjio hayo, Bwana Peter Laingasai ameeleza wameanza kukusanya mifugo bora.
Ndio watatupa mkopo shilingi milioni 80 kwa ajili ya kuwakopesha wanachama ili waweze kuwanunulia mifugo wa kuwanenepesha, alafu waje wauze kwenye viwanda. Kwa hiyo tayari jamii itakuja kupata faida.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Isidori Shirima amewataka wafugaji mkoani Arusha kujifunza kwa yanayofanyika katika eneo la Makuyuni.
Kazi hii tutaendelea nayo. Naomba wafugaji wengine waje wajifunze kutoka Makuyuni.
Mapema mkurugenzi wa AWF Dr. Steven Kiruswa ameeleza mradi huo utakao kuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 50 na mbuzi 250 kwa siku utatekelezwa katika awamu mbili na unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.6 na kuzinufaisha kaya zaidi ya 16,000. Ni Novatus Makunga, ITV.